Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana. Changamoto hazikosekani kwenye kazi yoyote ile, changamoto hazikosekani, lakini mpaka tuko hapa maana yake kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, ndio maana tuko hapa. Na kwa maana hiyo hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wadau wetu wakubwa wa Water for People. Tunatambua mchango wenu, sio kwenye maji tu moja kwa moja, lakini kwenye intervention mbalimbali, afua mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya kama wilaya, hata kama hazihusiani na maji ya moja kwa moja. Mfano, tulikuwa na afua ya mradi ambao tumeuanzisha wenyewe unaitwa Stawisha Mpwapwa SM2, na niwaambie tu hao ni kati ya wadau wa kwanza kabisa kujitoa na kusema watachangia, na sio kuchangia pesa ndogo. Wamesema watachangia kwa awamu, lakini kwa kuanzia wataanza na milioni 20. Dogo hilo. Tunawashukuru sana kwa kweli. Na kwa maana hiyo hiyo napokea simu nyingi sana, nawashukuru sana wadau kwa simu nyingi za uharibifu wa mazingira unaoendelea sasa hivi ambao ni kipindi cha kuandaa mashamba. Mimi niwaambie tu, nawaibia siri. Sasa hivi mtaanza kusikia watu wanalia, mtu asinitafute. Hasa waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mwenyekiti na makamu, mwambie waheshimiwa madiwani wasinitafute, kwa sababu tunaanza kulishughulikia.
Sisi ndio tunakupigia makofi kwa sababu tunajua
Pigeni tu, mimi nawajua. Lakini mtu asinitafute. Nimeanza kuongea na waheshimiwa wabunge, tumekubaliana watu nitafuta. Kwa sababu tunaishi kama jamii, najua kwenye kata mna wajomba, mna washangazi, lakini mtatusamehe kwa sababu tunataka hili swala liishe. Ndani ya hizi wiki mbili mtasikia tu, kisikia yala tayari. Na ni kwa wilaya nzima. Kwa hiyo tutajua wenyewe tutafanyaje. Lakini ukiona unaamka asubuhi mtu haumuoni, unapiga simu kituo cha polisi, utamkuta huko.